Omba ushike ile gadget ambayo unaitumia uweze kushare mahubiri haya, na zaidi ya kushare, you can invite your friend. Pengine leo ni siku yake ya kubadilika, na Bwana ataweza kukutenda mema na mambo yaliyo makuu na mambo yaliyo ya ajabu. Ni washukuru sana wapendwa wale mmekuwa ukihubiri pamoja na mimi, hamjachoka kugawa ujumbe, hamjachoka kuhubiri na mimi, hamjawahi choka katika hali ya kufundishwa habari ya utakatifu, habari ya neema, habari ya ushindi, habari ya kuogopa Mungu. Haleluya! Sisitizo langu ni moja, Mungu anahitaji kanisa ambalo ni takatifu. Wale mko YouTube, Mungu anahitaji kanisa ambalo ni takatifu. Praise the Lord. Kwa hivyo Bwana awabariki for your generosity. Mungu awainue, awazidishie neema na utukufu. Kibali cha Mungu kikawa juu yenu in Jesus name. Praise the Lord. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa kwanza, hapo ndipo ninaanzia na najua tutabarikiwa. In the book of Acts of the Apostles, ya kwamba mipango ya shetani, mipango ya giza, mipango ya wachawi, mipango ya waovu, hakuna siku hata moja itakapo, praise the Lord, itakapofanya kazi juu ya maisha yako. It will never, na haitawahi. Mipango ya shetani haitawahi. Na leo ni ile ibada mimi natakanga tusikilize kwa makini sana. Maandiko inasema mstari wa kwanza, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Kuna watu ambao Martin Kariuki usiku na mchana huwa wanawaza vile ambavyo watakumaliza. Hakuna kitu uliwafanyia, lakini kuna Sauli mahali halali. Act of the Apostles chapter number 9. Kuna mtu Ruth Njoroge, kuna mtu Nevin Gibbs. Hakuna kitu ulimfanyia, hakuna kitu ulikula shake, lakini yeye halali, akili yake na mawazo yake tu yanakuwazia vile ambavyo utaangamia na vile ambavyo utaishi. Lakini mimi nimekuja kukuambia huyo ni mwanadamu anayekuwazia yale mawazo. Kuna Mungu tunayemwabudu ambaye anasema anatuwazia mawazo yaliyo mema. Maandiko inasema ya kwamba akamwendea kuhani mkuu, na hawa watu mpaka wanakuendea kwa uchawi, wanakuendea kwa waganga, wanakuendea kwa nguvu za mairishi. Usiendelee, usifanikiwe, watoto wako wasisome, wakisoma waingie katika chang'aa, waingie katika hali ya kujichanganya na mambo yasiyofaa. I'm here to tell you. I'm here to tell you. Watangoja sana, na kama ule wimbo tulioanzia naye, Mungu atawapiga vita na mtaona akiwapiga vita. They will join you, ndiposa waabudu yule Mungu unaabudu, na wakikosa kukujoin, I am here to tell you with a lot of confidence, wataisha ukiwaona kwa macho. Sauli, ni nini watu wa Mungu wamekufanyia? Watesi wetu ni nini tuliwafanyia? Ndiposa muharibu watoto wetu waishi kwa pombe, mkaachilia roho ya wizi ndani yao. Watoto wachanga karibu wachomwe moto. Katika boma zetu hakuna amani. Tumezaliwa na mama moja, hatusikilizani. Dada zangu hatusikilizani, ndugu zangu hatusikilizani, maana kuna kile ambacho Sauli waliketi chini na wakuu wa makuhani, na ndiposa wakaweza kutuangamiza. I am here to tell you with a lot of confidence. Chukua kiti ndugu yako. With a lot of confidence ya kwamba mungoje na mungoje tu. Biblia inasema hivi, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Anataka andikiwe barua.
Aende akamaliza watu wa Mungu. Kuna watu ambao wanatutafuta na hakuna kitu chao tuliokula. Ndiposa tuna watu wanaokota makaratasi barabarani, hawajijui, hawajijui, hawajifahamu. Walikula kitu cha nani? Walikula mali ya nani? Imefika wakati wa Mungu kutonyamaza tena, wakati wa Kristo wanapoangamizwa. Tumefika wakati ambapo hautalia tena mpendwa, hautamwaga machozi tena. Ni lazima Mungu asimame na achukue fimbo awalipishie watu walio wake. Tumeteswa sana mpendwa, tumelia sana. Hebu angalia kwa familia zetu, ni familia gani ambazo ni familia ngapi ambazo mnaweza kusimama hapa na kusema kwetu kuna amani? Kuna watu hapa I'm very sure umeokoka sana, lakini kwenyu nyumbani baba yako na ndugu yake hawaongeleshani, mama yako na dada yake hawaongeleshani. Ukiulizwa ni kwa nini, kila mtu ana mali yake, huyu ameinuliwa kivyake, huyu ameinuliwa kivyake, wanaulizana tu, kuku yake iliingia kwa jirani, shetani alipita tu kwa kitu kidogo. Wakati huo umefika mwisho. God is about to revenge kwa sababu ya watu wake. Haya basi, akapewa barua, hata kana kwamba kuna barua zimepeanwa na zimeandikwa na zimepigwa muhuri, ni mwanadamu amezitia muhuri. Barua ya mbinguni inasema namna gani? Barua ya mbinguni inasema namna gani? Barua ya mbingu inasema utaishi, inasema utasimama, inasema utashindana, inasema tutatoboa. Praise the name of the Lord. Tumechoshwa. Juzi tulikuwa hapa tukiombea mama ya mmoja wetu anaitwa Giagi. Wazazi wake wamejaribu kuchomewa kwa nyumba. Baba yake ni mtu mkongwe, mama yake ni mtu mkongwe. Mungu amefika mahali amechoka na watu kushinda wakilia kwa mapigo wanayoyapata kwa dhambi ambazo hawakufanya. The generation that we are raising today, wale watu mchungaji Pastor Joy M, wale watu ambao tunalea, watoto wetu ambao tunalea, wapendwa, hawatapita matatizo tuliyopita, hawatapita majanga tuliyopita, kwa sababu tumejua ukweli wa mambo. Kinaganaga kinachoubanga ni ya kwamba imefika wakati wa Mungu kulipishia watu wake. Hakuna mtu wa familia yako atakufa bure. Hakuna mwingine atatoka nyumbani na kupotea kwa miguu pasipojulikana alienda wapi. Ndugu zetu na dada zetu hawatakosa kuolewa kwa sababu ndani yao kuna wivu ulisimama, kuna mtu aliona nyota zao, hakuna kitu alifanya. Ni mtu tu aliamka asubuhi na akasema, nataka niende niwashike na niwalete Yerusalemu, niwafunge. Waache kuendelea kuona mazuri, waache kuendelea kuona mema. Maandiko inasema hivi, mstari wa namba 3. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Yerusalemu, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Imefika wakati nimekuambia Mungu hanyamazi tena. Kutafika to a certain point. Mchawi alikuwa analeta uchawi kwako, nuru ya Bwana inamwangazia katika njia. Alikuwa ameamuka akazunguka nyumba usiku, ndifanya watoto wengi wasije wakasoma, ndugu zako wasifanikiwe, waishi katika vifungo, waishi katika madawa, waishi katika bangi, mkose kuolewa, hakuna hata moja. In the family of 5 women, hakuna hata moja ameolewa. Yule ambaye mlikuwa mnafikiria ndoa yake imeenda vizuri, iliisha juzi, ilisambaratika. Maandiko inasema akiwa anahofia kwenda kufanya mabaya, akiwa na barua mkononi, hiyo barua haikufanya kazi. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye ameshika barua, akuwe ametoa wapi, chini ya maji, akuwe ametoa kwa waganga, akuwe ametoa wapi kwenye zinatolewa, ninatangaza hatafika kwako ndiposa kufanya mabaya, maana katika kuja kwako kuna nuru itaangaza mbele yake.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Usije ukacheza na Mungu tunayemwabudu. We serve a living and mighty God, Lord of mercy and honor. Mungu anajua mioyo yetu na anajua kile kilio ambacho tumelia.
Anajua tumeteseka kuteseka, anajua wengine wanaishi maisha isiyo yao. Kuna a certain generational pattern ilikuwa na baba yako, uko nayo, ilikuwa na mama yako, uko nayo, ilikuwa na nyanya yako, iko kwenu. Ninatangaza ya kwamba nuru ambayo iliangazia Sauli wakati ambapo kuwa alikuwa anatembea kufanya watu wa Mungu mambo mabaya, itaangaza na itabadilisha mawazo yake. Hatutawaombea kufa, tutawaombea waishi, na ndiposa wabadilishwe, wakaona utukufu na neema ya Bwana inapodhihirika kazi juu yetu.
Amina.
Hii kifo imekuwa mingi katika familia sana Bwana. Families are dying like flies. Ni kama inzi. Ndugu yako anakufa kama inzi. Niliwaambia, nilishtushwa na mahali nimeenda napata kaburi zimepanga laini na watu hawapiti miaka 23. Yeyote ambaye kuanzia dakika hii atakayeingia malango ya kwako akiwa na mawazo mengine ya kuharibu ndoa yako, ya kuharibu kazi yako, ya kuharibu kufanikiwa kwako, ya kuharibu ndoto zako, tumetangaza na kusema hatafanikiwa.
Amen.
Praise the Lord. Nuru ya Bwana ikamwangazia. Nimekwambia imefika to a point. God is avenging because of his people. In Jesus name. Nuru ya Bwana ikamwangazia. Hebu sikiliza. Ikamwangazia. Kimwambia Sauli, Sauli. Hii ni mstari wa 4, akaanguka chini. Akasikia sauti ikimwambia Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ninaomba masikio ya wao watu wote wanaotuudhi. Ni Mungu anayehudhi ila sio wewe. Kwa sababu kuguza watumishi wa Bwana ni kuguza Mungu. Mbona Mungu hakusema, mbona sauti haikusema Sauli, Sauli, mbona unahudhi watumishi wangu? Yeyote ambaye amesimama katika njia za kweli, umefanyika kuwa mwanga na mwana wa Mungu. Tulisoma hivi, wale wote ambao hawafanyi dhambi na hawatendi dhambi wamefanyika wana. Kwa hivyo yeyote ambaye anadhubutu, mtu anapojaribu kugonga mtoto wako, mtafanyana na yeye wapi? Mimi jaribu kugonga wangu, ndio utajua kungure na nyani ni tofauti. Jaribu tu udhubutu. Hajatenda dhambi, hakuna kitu amefanya, uende umuguse. Tutaonana na wewe. Sikiliza, zitaandamana. Hivyo ndivyo Mungu alivyo na wale walio takatifu. Na ndiposa sasa anashuka mwenyewe. Anaona we Sauli umekuja sana. Our enemies, wacha niwaambie, mumeuka mno. Praise the name of the Lord. Akashuka na sauti ikamwambia Sauli, wewe mbona unanihudhi? Yeyote yule ambaye amekuwa akimkimbizana na sisi, ni wakati wake sasa Mungu kudili na yeye. Mstari wa 5 unasema hivi, akasema unani wewe Bwana? Question mark. Kumbe kuna mapepo hujifanya hayaelewi na yanajua. Hiyo sauti amejua ni ya Bwana. Mbona amesema ni nani wewe Bwana? Obvious ameshajua kumbe sauti hii sijawahi kusikia tena, na ule mwanga umeshuka sijawahi uona tena. So hapa kuna another agenda. Things are not normal. May our enemies understand our God. Hata kama hawajamuona na macho, wajue sauti itakayowanenea na kuwauliza, kwa nini mumetusumbua na ugonjwa? Kwa nini mumetusumbua na vita? Kwa nini mumetusumbua na fitina na baraa ambazo hazina faida? Praise the Lord. Kasema ya kwamba akasema wewe unani wewe Bwana? Unauliza, kumbe uko na jibu. There comes a time our enemies, wale wana pretend hawajui Mungu, wanauliza ni nani, wanarudi wanamuita Mungu. Hallelujah. Mungu wetu tunayemwabudu hataachilia tena tukaingia katika kilio na mateso. Our God is so faithful. He is full of mercy and honor. We serve a living God. We serve a faithful God. We have seen God's faithfulness in our life. I thank God. Like today, I had a lot of testimony.
More than 10. Watu wanasema, "Pastor, tangu tulipoanza kuomba saa 9 na dakika 10, I have seen a very big difference in my family. Nimeona watoto wakibadilika." Ni kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa kinawafunga, mwanga wa Bwana ulipowaangazia, lazima wabadilike na wakuachilie ufanye kazi ya Mungu. Wĩra wa Ngai ndũkũrũgama nĩ tondũ wa thũ citũ. It won't stand. Hallelujah.
Amen.
Nasema ya kwamba naye akasema mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Yesu akajileta akamwambia, mimi ni mimi Yesu sasa. Si umekuwa ukiniudhi. Watumishi wangu umekuwa ukiwaua bure bure. Sasa nimekuja uniue. Wewe utafanya namna gani ukiwa Sauli? We need that God. Na kilichofanya Mungu anawatetea watumishi wake. These people, they were so righteous. Hebu imagine mtu kama Petro, mtu kama Yohana, mitume hawa akina Andrea. Eh? Wewe unataka uwachinje, uitishe kichwa chao. Mungu hawezi tena hakanyamaza wakati tunafinywa. Usifikiri kuabudu nao kuabudu Bwana ni bure. No. Ni lazima mpaka katika hiyo familia yako wakuheshimu, kwa sababu utaleta mabadiliko wakati Mungu anasimama na kuvaa nguo yake ya kulipisha kizazi. Maandiko inasema, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yatakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakasikia sauti, wasione mtu. All those committee members wamekuwa wakikaa chini, wana discuss vile watawafukuza katika lile shamba mliachiwa na baba yenu. Let me tell you, watanyamaza kimya wakati kesi itakapoendelea. Maana hakimu hatakuwa ni hakimu tena, atakuwa ni hakimu ambaye ni Roho Mtakatifu aliyetumwa kukutetea. Usisumbuke, usiteseke, jipe moyo. Ruthi Njoroge, simama imara katika Bwana, jitie nguvu katika Bwana. Keti Wanji, na nawaambia muhesabu masiku, utaona vile Mungu atawapigania. Zile cases mko nazo, sijui ni za mashamba, sijui ni nini, sijui ni nini, wait and see vile Bwana atakavyowatetea. Wengine wanapata pesa haiwasaidii, sijui nini, watoto wako wamesoma, hii sijui kukufa ovyo ovyo. We break those yokes in Jesus' mighty name. Ni Operation Linda Mkristo. Hiyo ndiyo iliyofanyika na Yesu. Alishuka akasema, it is an operational. This is an operational Linda Mitume. Sasa na mimi naita operational Linda Mkristo. Mary Mwende, kuokoka uliokoka sio bure. It's not in vain. Ha? Naomi Nyambura, Boina Boina my sister. Priska Muthoni Mushiru. It is not in vain serving God with a diligent heart. I keep on telling you day by day by day by day. Serve God with all your heart. Alvis Njoroge, serve God with all your heart. And don't forget about his goodness and mercies. Are you getting this one? Mary Waringa, are you getting this one? Niliwaambia juzi juzi tu nikwambia hapa. I can feel it. Kwina ũthoni tũrathiĩ andũ makĩhika. Kwa sababu zile kamiti zilikaa chini zikasema, kila mara utakuwa ukipatana na boyfriend, kila mara utakuwa ukikutana na mpenzi wako ananyakuliwa na mwingine. Unasikia ule kijana mlikuanga na yeye, yule kijana mlikuanga na yeye, ulikuwa una date. We, alioa ule best yako. Hiyo mapepo tumeyakataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Your blessing is your blessing. Sauli alikuwa anaenda sasa anataka awamalize, awafunge, awaue. Na hakuna kile kinafanya awaue. Let me tell you. Your enemies are God's enemies. Hivyo ndivyo anasema. Watakao kuhudhi, wanaomuhudhi, wanaokuhudhi wewe wanahudhi Mungu. Maandiko inasema, sikiliza, akaambiwa sasa Ni mimi ninaye kuamuru, sio wewe unajiongoza tena. Today I declare by the blood of Jesus, wowote waliokuwa wanajiongoza wakumalize, Bwana akawabadilisha mawazo, yeye akawaongoza wafanye vile Mungu anataka, sio vile wanataka. Usikufe moyo, usikufe moyo, usiname moyo, simama hima, bisha katika malango ya kwake. Ni Mungu atendaye. Kila kitu kina majira yake. Kuna wakati wa kulia, ila hali unapolia kucheka kuko barabarani. Maandiko inasema hivi, Sauli akainuka katika nchi. Katika nchi inamaanisha kutoka chini ya ardhi. Kumbuka wakati huu wote ananena bado ameangushwa chini. Ina maana gani? Kila yeyote anayekuinukia, wakati Mungu anapoingilia kati, hana nguvu tena ya kusimama. Wakati Mungu anatawala, mapepo ya kila aina ambayo yanasimama mbele zako, yanafunga milango ya kazi, yanafunga ndoa yako, yanafunga furaha yako, yanafunga mwelekeo wako, yanafunga kila aina ya vitu unajaribu kufanya. Kuna pepo linasimama na kufunga. Wakati Mungu anaposimama mbele, hilo pepo ni kutili na tina kuketi chini. Don't joke with God. Don't joke with God. Amen. Unajua hamwezi simamana na Mungu, wacha nikwambie. You are powerless when Jesus is talking. Sasa Saul was a mighty man kulingana na mawazo yake, kulingana na akili zake. Lakini wakati ambapo Yesu amekuja, utawala wote wake umewekwa chini na utawala uko mikononi mwa Mungu. Ninatangaza ya kwamba wowote waliotunyanyasa, wote waliotusukuma, wote waliofanya tuwezwe, wote waliofanya tulie, ninaomba Mungu akaingilia kati hiyo situation yako, na ndiposa wakagandamizwa, Yesu akatawala. Kama ni watu wewe walikuwa wanaulizwa, wewe ungekufa kitambo, haungekuwa hai tena. Haungekuwa hai, ungekuwa umeshakufa kitambo, ungeshasahaulika kitambo Bwana. Lakini mpango Mungu aliye nao juu ya maisha yako ni mpango ulio mkamilifu sana, na hautatoka dunia hii kama ndoto zako hazitatimia. Usikubali kukufa. Mwambie Bwana, hapana, niongezee wingi wa siku, maana hivyo ndivyo neno lako linavyosema. Nimetii baba na mama, that is the only way. Baba, nimeliheshimu jina lako, nimeliheshimu neno lako, niongezee wingi wa masiku ya kuishi dunia hii, nijionee mema, na ukatae shida na ukatae matatizo. Mwambie Bwana akubariki na akupe pesa na magari mazuri uendeshe. Kwani iko nini? Zote ziliumbwa kwa mikono yake. Hakuna mahali ambapo umewekewa kidhibiti hautafika. Utafika in Jesus name. Kama kwenyu hakuna nyumba ya mawe, utajenga. Kama hakuna mtu ameshawahi ingia ndege, be the first one. Na uanze kufanya practice. Chukua Uber. Sema nataka kwenda airport. Enda huko, zunguka airport, ujue exit ni hapa. Ujue departures ni hapa na arrival ni hapa. Ujue hii mlango ndio ya ndege za kwenda Marekani, hii ndio ya kwenda wapi. In Jesus name. Because wakati ambapo Yesu anasimama, mapepo yote yananyamaza. Kwa nini aliingia pale kaburini kwa ule aliyofungwa na mapepo? Akaingia hapo, mapepo zikaanza kutambua. Kwa sababu anapotawala hakuna pepo moja inatingiza sikio. Ninaomba mguu yako wakati ambapo itaingia kwenu, mapepo sianze kuhama. In Jesus name. Maandiko inasema hivi, sikiliza. Mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 10. Basi palipokuwapo Dameski, mwanafunzi jina lake Anania, Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Naye amemuona mtu jina lake Anania, akaingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Usiwahi cheza na Mungu. Ile upofu aligongwa nayo inahitaji mkono wa mtu wa Mungu amwekelee, ndiposa hiyo macho ifunguke. Kuna watu watakukujia na kukwambia keti waje, nimeishi kukutafuta ndiposa nikuangamize.
Nimeishi kutafutana na baraka zako, but nimeona mambo yako yanaenda vizuri. Naomba tu niwekelee mikono because I know unabeba baraka zako. Anania ndiye alitumwa. Enda uka hii kitu kichwa ngumu hii ilikuwa inaenda kumaliza watu wa Mungu. Wacha sasa agundue katika watu wa Mungu kuna uponyaji. Yesu alikuwa na uwezo wa kumwekelea mikono na aone, lakini ndiposa Sauli athibitishwe na aheshimu watu wa Mungu, atambue nguvu za Mungu, ni lazima angetumwa kwa mtumishi, ni lazima angetumwa mtumishi, ndiposa akawekelea mikono. Nimetangaza ya kwamba watakuja kushuhudia ukifungua nyumba, watakuja kushuhudia watoto wako wakifanyiwa graduation, watakuja kushuhudia ukifunga ndoa, watakuja kushuhudia tukifungua kazi yako, watakuja kushuhudia ukinunua shamba, watakuja kushuhudia ndugu zako wakiacha pombe na bangi, watakuja kushuhudia kwenu kukiwa na reunion.
Amen.
Ni kwa sababu ni lazima Mungu awadhibitishie nguvu zilizo ndani yako kutoka wakati ambapo uliokoka na kuanza kumfuata Yesu. Our God is so faithful. Lazima angemtuma mtumishi wa Bwana, ndiposa hili jambazi litambue na jambazi libadilike na jambazi lisimame tena. Usicheze na watu wa Mungu. Kucheza na watu wa Mungu ni kucheza na Mungu mwenyewe. Kucheza na watu wa Mungu ni kucheza na Baba wetu mwenyewe. Mpendwa, uache kujidharau. Wewe ni mtu wa heshima sana. Wewe ni mtu wa baraka sana. Pana cheza Bwana. Pana cheza na mtu wa Mungu. Mimi you cannot underrate me. Hiyo ligi hatuwezi cheza na wewe mimi. Nimefanyiwa kazi sana na Mungu. Mtu alikuwa ananuka kahawa. Mtu alikuwa anaingia kanisani nanuka supu. Mtu alikuwa anaingia mahali kunanuka mafi ya ng'ombe bwana, alafu unaniona nimeng'ara na koti kama hii unakuja kuni wewe ondoka bwana, Mungu amenifanyia kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Tumefanyiwa kazi wapendwa. That's why Mungu wakati wowote tunapolala yeye halali. Unafikiria kwa nini anasema namna hii? Usicheze na kitu ambao umekifanyia kazi. Wewe kwenda ucheze na mume wa mtu aliyeoshwa na mwanadada. Ameoshwa ameng'ara, uende utakatwa masikio. Mungu amekuosha. Mungu amekufanyia kazi. Mungu amekupigania. Leo hii umejisimamisha. Shetani na waganga na mapepo za kila aina zidhubutu kujishikilia. Hawa wanarusha kidole kwa shimo ya siafu. Na ndiposa maandiko inasema ataachilia miaka arekia magi mebora. He will send the hornet. Maandiko inasema hivi, hebu sikiliza. Maandiko inasema hivi. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi mabaya. Nimesikiliza. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Jamaa, ripoti zake zimetanda, mabaya aliyowafanyia watu wa Mungu. Nimekwambia ni watu wengi sana wapendwa wanakuwazia mabaya sababu ya wokovu wako. Lakini kuna Mungu mbinguni anayekuwazia mazuri. Maandiko inasema hivi, hata hapa hata hapana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Hebu sikiliza. Shida zetu haziko kitu kingine. Shida zetu zinakuanga kuliitia jina la Bwana, maana ni yeye ametupa mafanikio katika maisha haya. Hiyo ndio inakuanga shida ya wengi. Hatuibi mali ya mtu. Unajifanyia kazi yako huko Gulf.
Unajifanyia kazi yako huko Gulf, unanyenga tu nyumba twa kukondisha. Hiyo inakuwa kero, watu hawalali. Tuliitia jina la Bwana akawa msaada kwetu. Aliwaua kwa sababu waliitia jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi, hebu sikiliza. Hebu sikiliza mstari huo wa 14. Wa 15. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyo ni chombo kiteule kwangu. Ulichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitawaonyesha yalivyo mengi yatakapompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulio njia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona. Magamba ni sampuli ya vijiti kama hii. Wewe imagine magamba haya yalikuwa ndani ya macho yake. Biblia ya Kikuyu yugaga ngarasho. Magamba, sampuli ya vijiti vidogo vidogo vilivyokuwa ndani ya macho yake. Alikuwa na uchungu kiasi gani? Ndiposa aufahamu na afahamu maneno haya. Wapendwa, kuna watu ambao wametuchukia sana, watageuka na kushiriki Mungu tunayemhubiri. Kuna wengine wana underrate vile tunahubiri hapa, lakini wameuona mkono wa Bwana. Huu ni mwaka wa tatu tunamaliza. Walisema tutaona mnaenda wapi, tutaona utaenda wapi. Let me tell you, he who called us, he is full of mercies and wonders. Tunawaombea wote ambao wanatutakia mabaya wasikufe, bali wageuzwe na Bwana, wajue utamu wa injili hii tunayoihubiri. Si kazi hatuna. By the way, tunakuwa very busy, lakini injili hii imenakilishwa ndani ya roho zetu. Magamba yalipotoka, Biblia inasema namna gani? Biblia inasema hivi. Maandiko inasema hivi. Ilikuwa mstari, mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadhaa na wakadhaa pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. I like the word of God. Mimi napenda sana kusoma kitabu hiki cha mitume, Matendo ya Mitume. Wale wote ambao alikuwa na wao wameenda wakiwa kikosi, ndiposa waende wakamaliza watu wa Mungu. Sasa ndio wanaohubiri na kusema mimi nimeteuliwa na Yesu. Na in this process kuna kitu nataka Mungu akufundishe. Usiwachukie maadui zako. Don't hate them. Instead pray for them. Ndiposa Roho wa Bwana washukie, waelewe, wagundue, wajue ule Mungu naye muabudu. Kuna watu ambao siku hii ya leo wamekuchukia sana kwa sababu ya Mungu naye muabudu, kwa sababu ya msimamo wako wa imani, kwa sababu ya kuelekea kwako kiinjili. Nataka nikwambie kuna siku atasimama na kukwambia, oh yes, let us preach that God together. Na hakuna mtu aliyeandika vitabu vingi kama hii jamaa. Kwa hivyo ndugu zetu wale wamefungwa katika anasa, instead ya kuwachukia, wacheni tuwaombee, maana Mungu tunayemwabudu atawabadilisha. If you have a brother here ni mlevi, mpaka mnamchukia familia mwenu, msimchukie. Kuna Mungu wa kubadilisha Sauli na kumfanya Paulo. Na ndiposa mimi napenda walevi, na walevi wananipenda sana. Bobby Mwangi nimemuona hapa. I like using this man as an example. Huyu jamaa nilimwombea mpaka watu, nakumbuka watu wakaniambia, Pastor, wacha kuombea huyo mtu.
Maana nilimwombea mara ya kwanza aka backslide. Muulize, si yako hapa. Muulize Bobby, hata on Sunday alitoa hiyo testimony kanisani. Pale kanisani alitoa hiyo testimony. Nilimwombea mara ya kwanza. Nikapata amelewa vilivyo. Sikuchoka. Kwa sababu ndani yake niliona hapa kuna kitu. Ukiona anaokoka leo ana backslide, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa ameona ndani yake na shetani pia akakiona. Kwa hivyo vile shetani alikuwa anajaribu kufanya, Kanja Evans alikuwa anajaribu kupigana na kile kiko ndani yake. Even a certain pastor kaniambia usiombee huyo mtu, nikamwambia no. Mimi nimeitwa kwa sababu ya hawa. Kwani kumuombea ni kulipisha, ninalipisha. Kuwekelea mtu mikono aseme ombi la toba, kwani kuna kitu ninamlipisha? Si ni kusema tu Bwana Yesu ninaja mbele zako, hata nikimwombea mara 100 hakuna shida. Kwani italimaliza? Kwani nitakonda? Nitakonda eti nimemwombea? Leo hii tukifanya mikutano ya injili kule Thika, ni yeye atahubiri huko. Walevi wengi wakabadilika walipoona ameokoka na kusimama na kubadilika. Ninataka nikwambie, yeyote atakapokuja njia yako ambaye amekataliwa, mkaribishe katika wema wa Bwana. Mungu atambadilisha. Mimi wale watu wengi nimeshaombea wakaokoka ni walevi. Ni walevi. Wale wamesimama ni walevi. Wale watoto wa kiroho ninaosimama leo na kusema hawa ndio watoto wa kiroho, ni wale watu walikuwa wanakunywa na kukunywa matope. Ona kwĩ andũ manjũragia nĩkĩ mwĩranaga na arevi. Rĩu tondũ ndamũkora harĩa anyuĩte cang'a akagwa rĩ, na arenda ihoya rĩ, wa mbere Jesu atũkuĩrĩire ithuo mwĩhia, mũrevi, mũndũ ũhana atĩa, gũtiacagũrirwo, twakuĩrĩirwo ithuothe nĩgetha tũgũrwo. No kũhonoka nĩ gũkinyĩrĩrwo, mũndũ akinyagĩrĩrwo akahonoka na akaimbũra Jesu nĩ mwathani. Na nĩkĩo niĩ nginya gĩthogoro ngoraga ngĩhunjĩria arĩhu gĩthogoro o ũguo thiĩte na magũrũ gĩthogoro. Ona tũngĩthiĩ nawe gĩthogoro ũkĩigua ũngĩona arebi othe manũmĩrĩra wĩcirie kaĩ ndathiĩ kũruta roko. Hapana, kuna kitu kimoja tu niligundua. Sauli kuna pepo ilikuwa imemfunga. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ilionekana yeye ni mhubiri atakayehubiri na watu wengi kubadilika. Kwa hivyo kile kilikuwa kinamfunga ni pepo muovu, na ndipo hapa anaangushwa. Hiyo ilikuwa ni operational, ilikuwa ni Roho Mtakatifu anamfanyia kazi wakati amejawa na giza, wakati macho yake hayaoni, ilikuwa anafanyiwa deliverance, lakini watu hawajui alikuwa anafanyiwa deliverance. Roho yote muovu, mapepo yote ya kuzimu yamtoke, na ndiposa anatumwa mtumishi aliyemiminwa mafuta akamwekelea mikono. Mnajua hiyo ni kumaanisha namna gani? Akamuombee wokovu. Na hapo ndipo kuokoka inatoka. Kama hujui kuokoka na kuwekelea mtu mikono ilitoka wapi? Ndiposa Mungu anamtoa Anania, anamtoa Anania, anamleta, namwambia kwenda umwekelee mikono. In other word, enda umuombee wokovu, maana mapepo yameshamtoka. Are you learning something? Na kuanzia hapo akaimiminwa mafuta na akafanyiwa mtume, Apostle Paul. Na mimi hata wakati nitawaitia ordination nyingine, nitaifanyiwa ordination ya apostolic. Na mimi sitawahi pita hapo. Mimi sitawahi taka kuitwa majina zingine. Sitaki hizo sarakasi. Ni Pastor Kiongo ama apostle, only that. Mtume. Apostle ni kusema ni mtume. Naweza kwenda nihubiri Ukambani, Meremwende, nihubiri huko, niachie Meremwende kanisa. Niende nihubiri kwa kina Shiko Muigai kule Gatanga, nimwachie kanisa huko. Niende nihubiri Ng'arua, Ng'arua ni kwao. Niende nihubiri kwa kina Boina Boina Mai Mahiu, tuache kanisa. Niende nihubiri kwa kina Ruth Njoroge kule Boston Marekani, tuache kanisa. Praise the name of the Lord. Akaokoka na akaanza huduma immediately. Yeye ambaye alikuwa anatangaza watu wa Mungu wauliwe, akaanza kutangaza wafunguliwe. Yuo ndugu yako mnaonanga amumfanyii hesabu. Mimi sitachoka kuwaombea. Keep on writing their names. Niletee, vimejaa hapa kwa tarakilishi.
Nikitaipu hapa, nikitaipu kwa hii kompyuta, nikitaipu hivi, majina yao yanatokea hapa. Naambia Bwana, na kila mtu namsave, huyu niliambiwa ni mlevi, anaitwa fulani ni mlevi. One day kuna ndugu yetu hapa hapa, tulikutana na yeye akiwa frustrated. Anaitwa nani huyu jamaa? Anakujanga usiku maombi. Anthony Maina. Jamaa alinipigia simu usiku akiwa frustrated. "Pastor, pray for me, I want to commit suicide." In the spiritual realm nikasikia huyu jamaa Mungu anataka kufanya kazi na yeye. Leo hii ni kumaliza, anamaliza Bible school. What about kama ni Gaigino? What about kama ni Gaigino kumtafuta na kumwekelea mikono? John Ole Maina ako hapa. Alikuwa mtu wa kulewa sana, kaniambia mchungaji, nataka niokoke. Leo hii kama ni Gaigino ingekuwa namna gani? Let me tell you, those people that you hate, your brothers and sisters, keep praying for them. Ile mapepo imewaisha, imewashika. Ile mapepo imewashika, itawaachilia, watasimama na kuhubiri injili iliyo ya ukweli katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema hivi ninapomalizia. The Bible is telling me. Aha, maandiko inasema hivi. Inasema hivi katika mstari wa 19. 19 tumesoma. Tuko 21. Tuko 22. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaha Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyo ndiye Kristo. Wale wote walikuwa wanamtumia wakajawa na fadhaha. Natangaza fadhaha kwa wale wote waliofunga vifungo watumishi katika familia za kwetu, wakawafunga kifungo. Naomba wakafadhahishwe wakati Roho anapozidi kufanya kazi ndani yao. Wataanza kuitana mikutano wakisema huu, hii, huu, hii, katika jina la Yesu Kristo. Hello? Am I talking? Mary Wambui. Natangaza siku moja. Mamake John, natangaza siku moja. Katika boma zenyu huko ambapo hakuna kitu kizuri, kutatoka kitu kizuri. Maana katika kuomba hatukomi katika maombi. Tunaomba na tunazidi kuomba na tutazidi kuomba na tutaomba na tutaomba mpaka mambo yatafanyika jinsi ambavyo Bwana ameyafanya, ameyapanga yakafanyika. In Jesus mighty name. Priska Muthoni Mushiro, in Jesus mighty name. Lazima kuwe na injili ya upendo. Lazima kuwe na injili ya upendo. Kuwe na injili ya upendo ndiposa idhihirishe Kristo tunayenena kuhusu kila wakati na kila mara. Paulo anasema, huyu huyu Paulo alisema maneno, ukahubiri sana ukose kupenda watu, yote ni upagani, ni bure kabisa. Tunatangaza ndugu zetu waliofungwa na roho ya vidoshodosho watatoka katika vidoshodosho na kumhubiri Bwana katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa katika pepo za kila aina, waliofungwa katika pombe, hiyo kifungo sio kama ile ilikuwa imefunga Sauli. Ya Sauli ilikuwa kali, maana yake ilikuwa ni mauaji. Nateka watu wa Mungu nyara na kuwaua. Lakini uwezo wa Mungu unapoanguka ndani ya mtu, unaidilute maovu yote. Hata kama ndugu yako ni mwizi, msimchukie, muombeeni, maana uwepo wa Bwana utakapoanguka ndani yake, it will dilute the spirit of thieving. Hey, hiyo si kizungu. Itadilute hiyo roho ya kuiba. Kama dada yako ni kahaba, ni malaya anayejulikana kijijini, mpaka wamama wanainua madhege, wanasema hatueseki, wamama hatueseki, wapo ni woka muno. Msimchukie wakati wengine wanamchukia. Kwenda kwenye magoti wakati Roho wa Bwana anamshukia. The Spirit of the Lord will dilute roho yote ya ukora, roho yote ya wizi, Roho yote ya umabavu katika jina la Yesu Kristo. Don't hate them. Instead, show them love. Our God is love. Mtu akiwa akija amerarukiwa kwako, muonyeshe upendo. Acha upendo wa Mungu udhihirike ndani yako. In Jesus name. Wangapi wanasema amen? Usichukie watoto wako kwa sababu wamechukiwa kijijini, sijui wanafanyanga nini, wewe uliwazaa. Na wakati kunapoleta shida, unajua mahali pa kukimbilia. Kwenda katika magoti. Kwenda katika magoti. Mwambie Bwana, ulinipa watoto hawa, nimewaleta kwako. Roho wa Bwana anapoingia ndani yao, watakuwa diluted. Watakuwa diluted. Mapepo ya kila aina yatakuwa diluted. In Jesus name. In Jesus name. Kwa sababu tunamwabudu Mungu aliye hai. Wapendwa, Sauli akahubiri Injili na akaviandika vitabu 16. Aliandika vitabu 16 in the New Testament. Yeye ambaye alikuwa mtu kinyume na watu wa Bwana. Alikuwa kinyume mtu asiyempenda Mungu. Alikuwa kinyume mtu aliyewachukia watu wa Mungu. Bwana akambadilisha. Na leo hii tunasoma maneno yaliyoandikwa na Paulo. Hallelujah. Akahubiri, akapata makanisa, akapata kanisa la Galatia, akalibadilisha. Kanisa lilikuwa vichwa ngumu. Akaandika kanisa la Efeso, akawahubiria. Jina la Bwana likainuliwa. Leo hii nataka kuwe ndani yako, kuwe namna hiyo ndani yako, ya kwamba kilichoshukiwa usikishukie. Instead, simama katika magoti. That's why umepewa magoti na Mungu. Uyapige magoti, umwabudu Bwana, umuinue Bwana, naye atatenda kwa sababu ya uaminifu wa jina lake. Kama uko hapo ungependa kuokoka, niandikie hapo ndiposa niweze kukuombea, kwa sababu nataka nimalizie hapo, na Mungu atatubariki na atatutenda mema. Nakushukuru sana mfalme wa mbingu na hata nchi kwa sababu ya neno ambalo umetupa siku ya leo. Asante kwa wema na utukufu wako. Utukuzwe na uinuliwe. Zidi kubariki kanisa lako, zidi kuwabariki watumishi hao. Ninawaombea neema, nawaombea ushindi. Wote waliofungwa katikati yetu hatutawachukia tena. Instead, tutawaonyesha upendo na kusimama katika magoti, maana tunajua katika magoti kuna kubadilishwa, katika magoti kuna kuokoka, katika magoti kuna neema, katika magoti kuna ushindi. Baba, ninaomba neema na utukufu zikadumu ndani yetu. In Jesus mighty name tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana wale mmetupokea kutoka kule YouTube. God bless you so much. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niwashukuru wote kwa wiki mzima